Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Naam, mtazamaji wa Baraka TV, nikukaribishe sana katika ibada siku hii ya leo, siku ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kukutana kwa pamoja na kumwadhimisha Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu anayotutendea kila kuchapo. Basi namna hiyo, tukiwa katika viwanja hivi vya kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, hapa katika parishi hii ya Mpui, nikukaribisha sana. Ni ibada maalum ambayo tutamwadhimisha Mwenyezi Mungu ikiwa kuna ugeni mkubwa kutoka nchini Malawi. Basi namna hiyo kuna kwaya ambayo inatumbuiza hapa ndani ikiwa imeambatana moja kwa moja na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kalonga. Basi namna hiyo nikukaribisha sana, na atakayeongoza ibada hiyo si mwingine ni mchungaji kiongozi wa parishi hii ambaye ni George Emmanuel Sinkala, ataongoza ibada hiyo. Lakini moja kwa moja atakayehubiri katika ibada hii si mwingine ni mchungaji mgeni kutoka nchini Malawi katika ushirika wa Kalonga ambaye ni mchungaji Reuben Tam Mtambo.
Basi nikukaribishe sana kwa lugha ya Kingonde kutoka nchini Malawi, nikisema mwanambelele watonda, unasema tumdondeleze. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Mwanambelele watonda ni mdondeleze, mwanakondoo ameshinda ni mfuate. Na nikisema mwanambelele watonda wamdondeleze, maana yake mwanakondoo ameshinda wamfuate. Basi nikukaribishe sana.
Tutaongozwa na utaratibu ule wa 22 utukufu juu tulio na liturujia namba ukurasa wa 22. Tunampa Mungu utukufu wetu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kushuhudiwa na kushangiliwa kwa ajili ya uzuri wake. Utukufu kwa Mungu aliye juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia.
Ee Bwana Mungu,
Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana wetu Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba.
Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sala yetu, ee Mungu Mwenyezi.
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana.
Wewe peke yako ndiwe mkuu uliye juu ya Vyote Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Baba. Amen.
Kristo Yesu. Niombe kanisa tuketi.
Agano langu nitalifanya imara kwako, kati ya mimi na wewe na uzao wako. Agano langu nitalifanya imara kwako, kati ya mimi na wewe na uzao wako. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote. Agano lile la milele, agano lile la uzima, agano lile la milele, agano lile la uzima, agano lile la milele, agano lile la uzima, agano lile la milele, agano lile la uzima. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote. Na sisi leo tushike agano lile tulilopewa ahadi ya milele. Na sisi leo tushike agano lile tulilopewa ahadi ya milele. Baada yako na vizazi vyao, vizazi vyako na vizazi vyao, baada yako na vizazi vyao, vizazi vyako na vizazi vyao. Agano lile la milele, agano lile la uzima, agano lile la milele, agano lile la uzima, agano lile Yote Agano lile la uzima ule, agano lile la milele yote, agano lile la uzima ule. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote, baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote. Baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote, baada yako na vizazi vyao vyote, vizazi vyako na vizazi vyao vyote.
Umelia sana wewe mama, umeteseka kwa muda mrefu, kila ndugu yako amekimbia, umekata tamaa, huwezi tena. Umelia sana wewe mama, umeteseka kwa muda mrefu, kila ndugu yako amekimbia, umekata tamaa, huwezi tena. Yupo msaada wa karibu, ni Yesu, ni Yesu. Yupo mtetezi wa wanyonge, ni Yesu, ni Yesu.
Bwana sifa na utukufu kwa mazito matatu. 1, 2, 3. Asante. Mungu awabariki kwaya Sayuni, wabariki New Jerusalem kutoka Malawi. Tusimame tusome Zaburi ya siku ya leo. Ni Zaburi ya 119, 100 wa 129 hadi wa 136. Mstari wa 129 hadi 136. Naamini tumeshapata. Shuhuda zako ni za ajabu, ndiyo maana roho yangu imezishika
Fafanusha maneno yako kuwatia nuru
na kumfahamisha mjinga. Nalifunua kinywa changu nikatweta, maana naliyatamani maagizo yako. Unigeukie unirehemu mimi, kama iwasuvyo walipendao jina lako. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Nikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako. Umwangazie mtumishi wako uso wako, na kunifundisha amri zako.
Macho yangu yachuruzike mito ya maji,
kwa sababu hawaitii sheria yako. Amen. Basi tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya kanisa. Tutaombea harambee ya leo na ibada nzima ambayo sasa tumeianza. Niombe aliye na wimbo mfupi wa kuabudu kwa ajili
Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu hiyo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Tuoshe kabisa.
Tunatamani ukapate kutufundisha sawasawa, e Bwana, kupitia neno, kupitia uimbaji, e Bwana.
Tunakualika tena katika ibada ya leo. Mungu onekana katikati yetu, watumishi wako, wanacholi wako kila mahali wapo kwa ajili ya kazi ya kwako.
Tunatamani wewe peke yako na ukasimame pamoja nasi. Tumeingia tuli watupu, Mungu wetu na Baba yetu, tusitoke tuli watupu tena.
Naomba Mungu wa mbinguni achilie nguvu ya utisho katika ibada, waponye wana wako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo hai.
Kila mmoja mmoja anayo package ya kwake mahali hapa. Nasi Bwana tunatamani kila mmoja kwa package ya kwake apokee sawasawa na utukufu wa kwako.
Tunakualika tena e Bwana, ukaseme nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu, utuhudumie Bwana kwa mapenzi ya kwako.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaombea hata kanisa letu e Bwana, ukalikumbuke Bwana, kumbuka viongozi wetu, kumbuka wachungaji, wazee wa kanisa, kumbuka watumishi wako Bwana wa mbingu na nchi, kwa ajili ya kulibeba kanisa lako.
E Mungu wa mbingu na nchi, tunajidhabihu kwako. Tunaombea kila mmoja mmoja, e Bwana, viongozi, watoto, wazee, vijana kwa mabinti. Nasi Bwana tunaomba katika jina la Yesu na ukasimame pamoja nasi.
Mungu, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu akatuongoze katika utumishi huu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa mbingu na nchi.
Mungu, neema ya kwako tufunike wote.
Asante kimbilio na msaada wa karibu.
Funika Bwana kazi iliyoko mbele yetu siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Tunakuita e Bwana wa mbingu na nchi, ukaonekane katika viwanja hivi na katika madhabahu hii katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Mkono wako Bwana ukoe pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi ya utukufu. Hayo hayatoshi. Mpige makofi tena.
Asante, asante. Asante. Karibu msomaji wa somo la kwanza, atafuata msomaji wa somo la pili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitawatangulia kusoma katika utatu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa Bwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa kadiri ya niwahukumu watu wako, na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kuwa umeomba neno hili, wala hukunijua wala hukunitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafasi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Hili ndilo neno la kwanza. Tumshukuru Mungu.
Isyo lya kibili kufuma Mbaroma nguverenga ngonde. Nasoma kitabu cha ngonde ni Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8, tunaanzia 26 mpaka 39. Baroma, Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 26 hadi 39. Katika jina la Yesu nitasoma. Buno buno yope na mbepo ikututula ubonywa bwitu na manga kope na kukwiputa tukamanya Apa fikuti twiputege, loli yuyo yumbepo ikutupyelekesya ukwikema masyu aga mapalapala nukugayoba. Umwene loli uyu ikusipima indumbula sya yo asimenye isi mbepo ikusinogona, namanga mbepo ikutupyelekesya abikemo kufwana n'ubwigane bwa Kyala. Loli uswe tumenye ukuti bosa aba banganile Kyala bo ikubapelela utundu tosa ukulabila mbununu. Nikubala aba baba babilikile bo apa alinogwine ngani umwene. Buno aba abamanyire ngani yoro umwene yope abasungwire ngani ukuti bafwanege kifwani kya mwene kya mwanake, kokuti ajege kwa kipanda mbamyabo babingi. Abene loli aba abasungwire ngani bo abalimbikilaga aba ababilikile bo ikubayoba ubugorofu, n'aba ayobile ubugorofu bo alinkubapa ubukulumba. Apa pali untu gumo ukuyoba kuti lugano lwa Kyala mwa Kristi Yesu. Loli tutigifiki sisisi abene apali kulubafu lwitu poywani atakindege na nuswe. Kyala uyu yoyu mwanake alimpakisye loli alinkumbika mbufwe panongwa jitu twesa. Yo ati asite ukutupela rumo nagwe fyosa itoro. Poywani ati apelege inongwa mbusunguligwa kwa Kyala. Yoyu uyu alinkubayoba ubugorofu. Yohani ati ayobege ububibi. Yoyu Kristi Yesu yu afwile ena pamwanya pali sisisi asyukile mbafwe. Yoyu ali kukiboko ikililo kya Kyala. Kangi yoyu ikutupyelekesya. Yohani uyu abagile ukutupagula uswe n'ulugano lwa Kristi. Kali ubutorwe, kali ubukamandanigwa, kali ubufwimigwa, kali ukusita kuja ni vya kufwara, kali uburugu, kali ubugogigwa. Bolilyo ilisimbigwe lilikuti panongwa jako tukukosigwa, panyongwa jako tukugogigwa isiku lyosa, tukubaligwa kuja bosing'osi isyakuboligwa. Loli muli syosa sisisi tukukindilila itoro ukusitola muli yuyo atuganile. Buno singolile une isyakuti nalinga buje bufwe pamo bumi, nalinga kandumi pamo bulagili, nalinga tundu twa lilino pamo twalinga siku, namanga bomaka, nalinga kwinufu pamo kusorofu, nalinga kandu kamo akangi akapeligwa, fyosa itoro fikabagila kutupagula n'ulugano lwa Kyala ulu luli mwa Kristi Yesu untwa gwitu. Ameni.
Mtakatifu azidi kufundisha. Tujifunze kwa Ufunuo, watafuata vijana A, tamsifu Mungu.
Umetutunza Bwana, umetuepusha Bwana na mambo mengi. Asante, asante Bwana kwa wema wako.
Teswa sana ili mimi na wewe tuokolewe.
Ametukuka kwetu sisi, ametukuka kwako wewe. Amefanya nini Bwana? Kanilinda, oh kanilinda, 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 oh kanilinda.
E Mungu, sikia kilio changu, uyasikie na maombi yangu. Mwishoni mwa nchi nitalia na kuzimia toka moyoni. E Mungu, sikia kilio changu, uyasikie na maombi yangu. Mwishoni mwa nchi nitalia na kuzimia toka moyoni.
Mengi niliomba, baraka nikataka, ukanibariki wewe Baba. Mengi niliomba, baraka nikataka, ukanibariki wewe Baba.
Kwa mambo ya ajabu umetenda, nitakushukuru kwa moyo wote. Familia yangu nayo umeilinda, asante Baba kwa upendo wako. Kazini kwangu Bwana umenilinda, nitakushukuru kwa moyo wote. Kwa mambo ya ajabu umetenda, nitakushukuru kwa moyo wote. Familia yangu nayo umeilinda, asante Baba kwa upendo wako. Kazini kwangu Bwana umenilinda, nitakushukuru kwa moyo wote.
Ametukuka kwetu sisi, ametukuka kwako wewe. Amefanya nini Bwana? Kanilinda, oh kanilinda, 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 oh kanilinda. Ametukuka kwetu sisi, ametukuka kwako wewe. Amefanya nini Bwana? Kanilinda, oh kanilinda, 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 oh kanilinda.
Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo popote, ushirika wa watakatifu, Ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Atiombe tuketi.
Asante, inatosha. Semeni mstari wa moyo. Asante. Mtoto anamalizia vizuri sana pale. Mungu akubariki. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Sadaka ya mtu mnyofu inapendeza mbele za Bwana. Tuwapigie makofi mengi mengi watoto. Tuombe. Liinue jina lako takatifu, Mungu wetu uliye hai, Baba wa mbingu na nchi, peke yako unayetupenda e Bwana. Tumekuja katika ibada hii na watoto wetu hao ambao sasa wamekuimbia, wamekutukuza kwa neno la kwako. Baba, asante kwa sababu umeweka neno lako ndani ya vinywa vyao. Na sasa Mungu anatangaza rehema zako na fadhila zako. Wanakuinua kila asubuhi, mchana na usiku. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ende kuwafunika kwa nguvu ya kwako na kwa mamlaka kwako. Baba, walinde na kila hila za roho mbaya, walinde na kila adui mbaya, walinde na nguvu za giza, roho za kichawi na za kipepo zisiwapate katika maisha yao. Kwa jina la Yesu tunakataa kabisa laana na mikosi na ajali za kila namna juu yao. Mungu, endelee kuwapigania na kuwatetea, walinde waingiapo watokapo, wafunike kwa nguvu ya kwako ya mamlaka. Sante jemedali wa vita, kwa sababu umesema hakika watoto hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Na sasa Mungu, zidi kuwalisha neno la kwako kama chakula cha kila siku, ili wakulie wokovu katika maisha yao, hata watakapokuwa watu wazee na watu wazima wasiache neno la kwako. Katika jina la Yesu tunaweka mkono wako, tukihitaji msaada wa kwako, wafunike kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu. Amen.
Asante. Mungu abariki watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpui Mwanambelele watonda. Asante. Kutoka Kalonga. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, lakini pia tunawashukuruni sana kwa kutupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Kalonga tumeongozana na viongozi akiwemo mchungaji wetu. Kwa naomba kwa wakati huu nimkaribishe mchungaji aweze kuongea, alafu nitamalizia. Karibu baba mchungaji.
Haleluya! Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana mbelele watoto. Mungu ni mwema, anatufundisha lugha. Unapoingia nchi ya jirani ni lazima kufundisha tena lugha. Kwanza kabisa nishukuru mchungaji pamoja na baraza kwa ujumla wa Kristo wote pamoja na kwaya ambayo imefanya sisi tupatikane mahali hapa. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi kwa majina nisicheleweshe sana kusema muda mrefu. Naitwa Ruben Tom Mtambo, mchungaji wa ushirika wa Karonga, Malawi. Amin.
Bwana Yesu zanguni, mimi kwa jina naitwa Gordon Emmanuel Kamwela, mwenyekiti wa kwaya.
Ndugu
Kama alivyoongea, sisi tumekuja kwa ushirikiano sana sana kwa daraja ambalo wamelijenga wenzetu wa Sayuni kwaya. Sayuni hapo mlipo, naomba mpunge mkono. Bwana awabariki sana.
Lakini pia tuwashukuru sana wana ushirika huu wa Mpui wote na wageni wengine ambao wametembelea hapa. Mungu awabariki sana kwa kutupokea vizuri. Kwenye hili swala mmetuhudumia, naweza kusema kwamba kwenye upendo hakuna mlichobakiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini naomba nitoe upendeleo kwa watu wawili kwenye kwaya yetu, naomba tu wajitambulishe. Tuna mama mlezi. Mama mlezi hapo ulipo, naomba usimame kwa heshima yako. Naomba usalimie mama. Asante. Lakini pia tuna baba ambaye ni mlezi mstaafu, lakini pia ni mwakili kwenye ushirika wetu. Baba hapo ulipo, naomba usimame. Nashukuru viongozi wa kwaya, naomba msimame mpunge mkono viongozi peke yake. Kwa ajili ya kuokoa muda niishie hapa. Mungu awabariki sana.
Wa kwanza na wa pili, nyimbo za Kikristo nambari 105. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge na wenye homa shujaa, na wapole na wapole wa kunena wasiwe kunyamaa. Hata leo, hata leo wataka yeni mutume afundishe vijana, ni tayari, ni tayari Bwana wangu ni tume.
Baba yetu, tuseme asante kwa ajili ya muda mzuri ambao tumefika. Neno lako linapoenda, linapopita, linapotembea, linapokaa, linapoongea, tunaomba utulivu kutoka kwako e Mungu, ambapo unatembelea mahali hapa. Tuseme asante kwa ajili ya kutupa muda huu, kwa sababu kuna wengi walitamani kupatikana mahali hapa, lakini wamekosa kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vimewafanya wasipatikane mahali hapa. Sema na watoto wako, sema na kila mtu kwa mtu, sema na kila watoto, sema na kila kikundi, sema na sisi sote ambao tumepatikana mahali hapa, kupitia jina lako na kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba yote na kushukuru kwako. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Punga mkono wako mmoja juu. Sema, Mungu niko hapa. Sema na mimi. Haleluya. Pasipo kupoteza muda, tusome neno linalopatikana Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 12 na 13, mistari miwili tu. Waefeso chapter 6 verse 12 up to 13. Nitawatangulia kusoma mstari wa 12, umeandikwa hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama. Amina. Haleluya. Wapendwa wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaposema neno vita, kuna vita mbalimbali ambavyo sisi tunafahamu. Tunaangalia nchi na nchi wanapigana, tunaangalia familia kwa familia wanapigana, tunaangalia watoto na wazazi wanapigana, tunaangalia machifu kwa machifu wanapigana, tunaangalia hata sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana. Kwa hiyo hiyo ni vita ambavyo kwa macho yetu tunaangalia na macho, vita ambavyo wanatumia silaha, vita ambavyo wanatumia mapanga, vita ambavyo wanatumia mawe, vita ambavyo wanatumia mateke na ngumi, vita ambavyo kila mtu anaweza kukimbia kwa namna yake, kwa sababu anaangalia kwa macho, anasikia. Kuna vita ambavyo tunasikia hata silaha zinapigwa, tunasikia mabomu yanaanguka. Ndio maana tunaangalia watu wanapata nafasi ya kukimbia. Ndio maana tunaangalia hata Wasomalia wanapata nafasi ya kukimbilia nchi nyingine. Tunaangalia hata Maburundi wanakimbia kukimbilia nchi nyingine, kwa sababu hiyo ni vita ambavyo watu wanaangalia kwa macho. Haleluya! Ni vita ambavyo kila mtu anaweza kukimbia. Unaweza kupiga kelele ili upone. Unaweza kukimbilia sehemu nyingine ili usipatwe na tatizo lolote, kwa sababu ni vita ambavyo tunaangalia kwa macho. Lakini Paulo anazungumza vita ambavyo hata hapa tulipokaa unaweza kupigana vita, lakini watu hawezi kuangalia una vita gani. Haleluya! Ndio hivyo hivyo Paulo alikuwa anazungumza kwamba sisi hatupigani vita vile kama tunavyoviangalia vita vingine. Maana vita vyetu sio vya silaha, vita vyetu sio vya ngumi na mateke, vita vyetu sio kwamba unaweza kumwangalia anayepigana naye. Kwa hiyo tunamwangalia tunayepigana naye kwa mawazo na fikra mbalimbali kupitia Roho Mtakatifu. Unaangalia mtu ambaye unapigana naye, huyo ni Ibilisi ambaye tunapigana naye. Kwa nini kuna vita katikati yetu na Ibilisi? Haleluya! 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 Kwa nini kuna vita katikati yetu na mapepo mabaya? Ni kwa sababu tumehama kutoka kule, tumehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo unapohama kutoka kule, hapo unahamia sehemu nyingine, ndio hapo unazua vita ambavyo vinatokana na mapepo mabaya na wanajeshi ambao wamemiliki ulimwengu wa giza, ambao wanaongoza mapepo. Hapo ndipo unapanua vita. Unaviita vita ni kwa sababu umehama kule, kwa sababu vita vinavyokuja kwako ni kwa ajili ya kusababisha wewe uhame tena kule, urudi tena kwao. Kwa hiyo unapofanya vita, unapopitia kwenye vita, ni lazima usimame vizuri. Haleluya! Kwa hiyo vita ambavyo tunapambana navyo ni vita vya giza ya ulimwengu hii, ambao kuna mapepo mabaya. Wakati wote ule ujue kwamba kuna mapepo mabaya ambayo wakati wote tunapigana nayo. Haleluya! Sasa nataka nizungumuze, kuna vitu viwili tu ambavyo nataka nivizungumuze kuhitimisha hii injili ya siku ya leo, mahubiri ya siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo. Vitu viwili ambavyo Ibilisi anapenda sana kuvitumia Kuwafanya watu warudie nyuma au waende kwake, wakazidi kumtumikia pamoja na mapepo yake. Kwa hiyo vitu viwili vinataka nivitaje hapa na waambukize wapendwa, ili na nyie mvipate vitu hivyo. Shetani anapotaka akupige kisawasawa na akung'oe, akuondoe mahali patakatifu, anatumia mawazo. Anakupa mawazo ambayo unaweza kuwaza. Wakati mwingine unawaza kama Mungu hasikii maombi yako. Unapoomba kupona ndo unaugua zaidi. Unapoomba kupandishwa cheo ndo unashuka zaidi. Unapoomba unaombea ndoa yako amani ndo unainua vita ndani ya nyumba. Unapoomba watoto wako wakae kwa amani ndo unainua vita watoto kwa wazazi. Kwa hiyo hiyo ni mbinu moja ambayo Ibilisi anaitumia ili wewe uwe na mawazo ya kwamba pale nilipokuwa sisali, siombi, sihudhurie ibada, nilikuwa nafuu kuliko sasa. Hata biashara yako unapoomba isonge mbele ndio inashuka zaidi. Kwa hiyo hapo ni mawazo ambayo Ibilisi anaingiza kwako, ni kwa ajili ya kupigana naye. Kwa hiyo usiposimama vizuri, ni lazima utaanguka. Ni lazima utasema ni vizuri nikae tu. Ni lazima utasema ni vizuri niache hata kusali. Ni lazima utasema tu niache huyu Yesu Kristo, nianze tena kufanya mambo yale niliyofanya nyuma. Kuna wengine wamekaa wamepigwa kwa ajili ya hayo. Alipoanza tu kusali, alipoanza tu kuomba, alipotumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wake katika maisha yake, alikutana vitu hivyo, alikutana majaribu hayo, alijikuta kila kitu hakiendi, alikuta kila kitu hakifanyiki sawasawa na ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo vilimfanya yeye arudi nyuma. Hapo ndipo Ibilisi Shetani anakutaka sasa. Shetani hawezi kung'oa palipo kukutikisa. Ni lazima akutikise kwanza ndo anakung'oa sawa sawa. Kwa hiyo shetani ambapo tunapigana naye, tujue pia mbinu zake anazotumia kutuharibu sisi. Tujue mbinu zake anazotumia ili atutoe sehemu ambapo iko sahihi, sehemu kwa Mungu ambako ni kuzuri. Tutarudi nyuma kwa sababu ya vitendo. Haleluya! Na jambo lingine la pili la kumalizia ambalo shetani analitumia, anatoa hofu, anatoa ile, kwa Kitumbuka tunasema, au niseme tu kwa Kiswahili, Mungu atanisaidia. Haleluya. Anatoa ile ya kwamba hakupenda maombi. Tunasemaje ile? Haleluya. Haleluya. Kuwa mtu wa kupenda maombi, anaitoa ile, na pia anatoa ile ya kutaka kusoma Biblia au kuwa na nia ya kusoma Biblia, anaitoa ile ili uwepo tu, kwa sababu maombi yakitoka ndani ya moyo wetu. Kwa hiyo hapo ndipo shetani anapata nafasi. Ukishaacha kusoma Biblia, ukishaacha kuomba, ndio hapo hapo shetani anapata nafasi. Kwa hiyo nafasi yake shetani ni lazima avunje vitu fulani vya Mungu ambavyo viko ndani ya moyo wetu. Akivunja ndo anapata nafasi. Mti huu walivyoshimika hapa huwezi kuung'oa pasipotikisa. Ni lazima ambao watakuja kung'oa hiyo miti watatikisa kwanza ndio watang'oa. Kwa hiyo hata hivyo shetani anatufanya, anatikisa kwanza, atikise kwanza, ndio baada ya kutikisa anatung'oa sawa sawa. Haleluya! Unajikuta ulikuwa unapenda maombi, watu wanasikia unaomba, hata majirani walikuwa wanasikia unaomba, unapiga kelele kwa ajili ya maombi, lakini kuna wakati ambapo shetani ametoa yale maombi, wanasikia nitaukata kwa panga, nitakung'oa, nitakuua.
Pale pale nyumbani palikuwa panasemeka toka mapepo, toka shetani, kwa sababu shetani ameshatoa kile kitu ambacho mlikuwa mnakitumia pale nyumbani. Haleluya, haleluya. Wapendwa wa Mungu, nataka nimalizie hivi. Paulo anazidi kuzungumza. Paulo anazidi kuzungumza. Anasema vaeni silaha za kutosha ili tumshinde Ibilisi. Haleluya. Pasiposimama vizuri, Ibilisi anatuangamiza. Ibilisi anatorosha Wakristo wengi. Ibilisi anatorosha waumini wengi. Ibilisi anatorosha walokole wengi kwa sababu ya kutumia mbinu mbalimbali ambazo yeye anazitumia. Kwa hiyo Mungu atusaidie kusimama imani. Ameni. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako ulivyompokea Yesu uko vile vile. Haleluya. Inawezekana kuna vitu vimepungua. Inawezekana hata maombi umepungua. Inawezekana hata kuhudhuria ibadani umepungua. Mungu atusaidie tuwe tu makini kusimama imara kwa ajili ya neno ambalo tumesikia kwa siku ya leo. Mungu ni Mungu wa pekee kabisa. Anatupenda sisi usiku na mchana. Anatuangalia, anatulinda popote pale tunapotembea. Kwa hiyo tuvae silaha zote za Mungu ili tushinde mapepo mabaya, tumshinde huyo ibilisi na kazi zake zote. Kwa hilo Mungu awabariki kwa ajili ya kusikia neno lake, na Mungu azidi kwa pamoja nanyi. Amina.
Mungu akubariki sana baba. Asante sana. Basi baada ya hapo niombe waliojiandaa zaka wapite hapa mbele. Chao. Niombe tuwai.
Tuombe. Tikumwongani Chiuta witu wa lusungu, Chiuta witu wa chitemwa, chifukwa cha wana binu au wajipereka vya kupereka ivyo iwo mtima wao wati upeleke kwa imwe. Wakupokelera ndi imwe Chiuta witu, tumbikani mabizinesi yao, tumbikani ntchito zawo za boma, tumbikani ntchito iliyonse wakuteweta chifukwa cha kusangiramo chuma. Tikumanya pali vinthu vinandi vyo ise tikupenja, kweni vyonse ivi Chiuta witu vikusangika chifukwa cha umoyo uwo mukatipasa. Tunajua ya kwamba hao watoto wako e Mungu wanafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutafuta wapate hela za kutumikia hata nyumbani kwao, lakini kwa sababu ya upendo na kwa sababu ya utii kwako e Bwana, wanapendeza siku ya leo kutolea zaka na vitu mbalimbali. Kawabariki e Mungu, bariki biashara zao, bariki kazi zao za serikali, bariki kazi mbalimbali ambazo wanafanya. Kwa sababu hiyo e Mungu, tunajua baraka zinatoka kwako. Hakuna tena mtu mwingine wa kutoa baraka sahihi kuliko wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Simama pamoja nao, toweni kila kitu ambacho naweza kuwazuia ili wasifanye biashara zao, ili wasifanye kazi zao. Baraka zako zikawafikie katika nyumbani mwao, baraka zikawafikie hata kwenye familia zao, baraka zikawafikie hata kwenye ndoa zao. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba kwako e Mungu na kushukuru. Amina.
Mungu awabariki sana. Baada ya hapo watapita wageni wetu.
Ungunda gwake untokela kwitu tukipangagwe balugwe ulindulwe kwa myitu. Ungunda gwake untokela kwitu tukipangagwe balugwe ulingano kwa myitu. Ungunda gwake untokela kwitu tukipangagwe balugwe ulindulwe kwa myitu. Ungunda gwake untokela kwitu tukipangagwe balugwe ulingano kwa myitu.
Tata tusumwike mwanya kwa tata uko abakamu bitu bikutugulila, uko abakamu bitu bikutugulila. Tusumwike mwanya kwa tata, tusumwike mwanya kwa tata uko abakamu bitu bikutugulila, uko abakamu bitu bikutugulila. Tusumwike kumanya kwa tata uko abakamu bitu bikutugulila, tukatele minamyosankisu we Yesu tulongosele tukafike uko. Tusumwike kumanya kwa tata uko abakamu bitu bikutugulila, tukatele minamyosankisu we Yesu tulongosele tukafike uko. Ingatufikile nkaja kadakike, Ingatufikile tusakumpala untwa, Ingatufikile tusakusekela fijo, Ingatufikile tusakwimba inyimbo, Ingatufikile nkaja kadakike, Ingatufikile tusakumpala untwa, Ingatufikile tusakusekela fijo, Ingatufikile tusakwimba inyimbo. Otubungene kaja kala kikemo, otubungene kisakumpala untwa, otubungene kaja kala kikemo, otubungene kisakumpala untwa. Mungu wangu wezilekeza nkisu, Mungu wangu wezilekeza nkisu, hapo wakabalilo kakamanya ukwe, hapo wakabalilo kakamanya ukwe. Mungu wangu wezilekeza nkisu, Mungu wangu wezilekeza nkisu, hapo wakabalilo kakamanya ukwe, hapo wakabalilo kakamanya ukwe.
Kayakala ababisa kwingila bene aba bamutike Yesu. Kayakala mwe batisa kwingila bosaba bikumwila Yesu. Abalosi n'abalobwe ababufi n'abawogi Yesu ayobile mwe batisa kwingila. Abalosi n'abalobwe ababufi n'abawogi Yesu ayobile mwe batisa kwingila.
Ingatufikile nkaja kadakike, Ingatufikile tusakumpala untwa, Ingatufikile tusakusekela fijo, Ingatufikile tusakwimba inyimbo, Ingatufikile nkaja kadakike,
Inga tufikile tisakusekela fijo.
Inga tufikile tisakwimba inyimbo. Otubungene kaya kala kikemo. Otubungene tisakumpala utwa. Otubungene kaya kala kikemo.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Asante. Kama kuna waliokuja na sadaka ya mavuno kwa ajili ya wema wako na fadhili zako zinazodumu milele yote. Asante kwa ajili ya mapenzi yako katika ibada hii. Tumekuona tulipoanza, Bwana umekuwa nasi. Tumezidi kuona mkono wako ukituongoza. Asante pia kwa neno lako, asante kwa Roho Mtakatifu aliyetufundisha katika yote. Watoto wako tulipoingia katika hema lako ili Bwana, hatukuingia mikono mitupu kama neno lako linavyosema, tuingie mahali patakatifu na sadaka. Tumeleta sadaka za kila aina. Zipo fungu la kumi, shukrani, shukrani za pekee. Ipo ukarimu mahali hapa Bwana. Tumekutolea Bwana kulitukuza jina lako. Tunaomba Bwana vibariki, vitakase kwa jina la Yesu. Asante kwa watumishi wako wote waliokutolea sadaka hizi, wainue na kuwabariki katika jina la Yesu. Wanazo shughuli mbalimbali wanazozifanya, wanavyopata vipato hivi, naomba Bwana Yesu inua sehemu zao za kazi zao, maana wewe ni Mungu amesema utamkemea hata yule aweze kula asipate kula mali zao na vitu vya kwao. Katika jina la Yesu tunakurudishia sifa na utukufu, kwa kuwa ni Mungu uishiye na kutawala. Tunapoomba ukasema tuombe sala hii. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Pokerani vitumbiko vana va Chiuta. Fumu imutumbikani na kumsungani. Fumu iwalisye chisake pa imwe na kumuchitirani lusungu. Fumu inusye maso ake pa imwe na kumupani mtende. Muzina la Yesu Kristu. Amen.
Asante, niombe tuketi. Huu ni mwisho wa ibada yetu siku ya leo.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ilikuwa Jumapili ya pekee Katika kanisa letu la Moravian, ushirika wa Mpui na parishi ya Mpui, ambao tumetoka ibadani saa hizi, ibada ambayo ilikuwa imefana, ilikuwa ina aina kifani. Ibada ilikuwa imefana kutokana na kuwa na wageni, ilikuwa ni tofauti na ibada nyingine tunazoshiriki Jumapili nyingine. Tulikuwa na ugeni toka Malawi Kalonga, kwa New Jerusalem waliotoka Malawi Kalonga. Tumeshirikiana nao vizuri kwenye ibada, wamechangamsha ibada yetu, ilifana isivyo kawaida. Tunashukuru kwa sababu ibada ya leo ilikuwa tulivu, ya amani. Mungu mwenyewe akapate kuibariki. Mimi kwa jina naitwa Venansi Filipo Mwakijabirwa. Mimi ndiyo mwenyekiti wa umoja wa jumuiya yetu ya kwaya tatu New Jerusalem toka Malawi Kalonga, kwaya uinjilisti Sayuni Mpui, pamoja na Agano kwaya ambayo inatoka Makongolosi Chunya, ambao kwa bahati mbaya walipata dharura hawakuweza kufika, ila katika ibada ya leo ilitakiwa wawepo. Leo Jumapili ya leo kuna kongamano Sayuni kwaya waliita kongamano na kwaya mbalimbali zilizokuwepo ambalo litaendeshwa baada ya ibada hii kuisha. Nashukuru sana kwa mahubiri yaliyohubiriwa na mchungaji Mtambo toka Malawi. Amehubiri, ametufundisha ni namna gani tusimame imara katika wokovu wetu, ni namna gani tusitikiswe na shetani, tuwe imara katika mahubiri yake ambayo amehubiri katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 11 na wa 12. Amehubiri vizuri mchungaji, na nimejifunza, nimeelewa, na mimi naamini nitakuwa kiongozi wa kufundisha watu wengine. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Namshukuru Mungu kwa kuwa nasi kuanzia asubuhi. Tulikuwa katika ibada katika ushirika wetu wa Mpui, parishi ya Mpui. Nimemuona Bwana, nimeuona ukuu wa Mungu ukitembea mahali hapa. Sisi kama kwaya ya Sayuni tumefurahi sana kupokea wageni kutoka Baraka TV. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Kwa jina naitwa Esther Pomwa Karasia kutokea ushirika wa Mpui. Nimemuona Bwana akinena nasi katika Waefeso. Anasema kwamba tujiandae, tukae tayari. Pia amesema kwamba tutende mambo mazuri yanayompendeza Mungu, tusitikiswe na mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametembea katika ushirika wetu. Tumeuona mkono wa Bwana ukitenda miujiza katika ushirika wetu wa Mpui. Asanteni na Mungu awabariki sana. Amina.
Lele watonda ise taonga chomene pakuwa namwe wa Baraka TV. Tikuvakumba chomene kuti mufike ku Malawi. Karibu chomene ku Malawi, tikuvatemwa chomene abale yetu. Koma ife tatokoza chifukwa yakuti chisopo cha lero Mulungu angu yanafe. Tukutendaga mubombile ku mbombo ja mwisiku. Papo mbombo ya mwisiku tukamenya kuti jikufika pakabaliro waka mwana wake. Lero nongo ya maka ga Kyara jonongwa embombo ijendile kanunu. Tukujisumira ni mbombo ijili nkieni mietu ukuti tata jende kanunu. Lero tata tukana senyingi syakuja mankieni myako. Lori une jo ingamu yangu yone Rusi Mbiera. Karibu fijo ku Malawi. Karibu tukubachemani chomene ku Malawi. Karibu pa congregation ya Moravian Karonga. Yeo nilibe vinandi vya kuyowe.
Haleluya, haleluya, abana bachiuta kulikose uko muli. Ise kufumira ku Malawi, congregation ya Kalonga Moravian Church, chakwamba tikuongani Mose chifukwa cha kuwa nase. Ise kufumira ku Malawi tasambira vinandi kuno ku Tanzania. Chakwamba tasambira chitemwa kufumira ku banyitu abatasangana nabo kuno. Kweniso tasambira so vinandi kwizira pa msongano uwo wangu bapo pamalo pano. Valisha bistu bose abo bangu bapo vatisambija vinandi kukuzana na umoyo witu wa uzimu umo ukwendera. Chomene chomene batilimbikisha kuti timanye kwenda na Chiuta ngakale mnyengo izo ni za kusuzya. Chiuta mkati mnyengo izi tikupemba chomene kuti atilimbikishe, atisambije Kweniso atiyendeshe kufika mnyengo zinyake izo iye watinozyera. Ise tili bakukondwa chomene pavose vivachitika apa. Chomene chomene takondwa chifukwa cha chitemwa icho vanyitu vatilongola. Ine zina lane ndine Golden Emmanuel Kamwela kufumira ku Kalonga Congregation, mpingo wa Moravian. Amen.
Yalisema alikuwa msimamo kweli.
Naam, nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Baraka TV ambaye uliungana nasi katika ibada hii siku hii ya leo, ambapo tumefanikiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwadhimisha Mungu katika viwanja hivi.
Mungu akutie nguvu pamoja na
Nikukumbushe tu tulikuwa hapa katika parishi hii ya kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, ndani ya parishi hii ya Mpui, kanisa la Moravian Tanzania ndani ya jimbo la Rukwa.
basi ni vizuri tumpe maziko matatu. Moja, mbili, tatu. Karibu.
Basi niseme asante sana kwako wewe mtazamaji ambaye umeungana nasi. Nikukumbushe mchungaji ambaye ameongoza ibada kwa siku hii ya leo ni mchungaji kiongozi wa parishi hii ya Mpui ambaye ni mchungaji George Emmanuel Sinkala, lakini mchungaji ambaye amehubiri katika ibada hii si mwingine ni mchungaji mgeni kutoka nchini Malawi katika ushirika wa Kalonga ambaye ni mchungaji Reuben Tom Mtambo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Moja kwa moja wametuletea vitu vizuri kutoka pale nchini Malawi.
Tumsubiri mgeni rasmi,
Kama utakuwa umechelewa nilipotambulisha kipindi hiki, basi nikukumbushe, nikikwambia mwana mbelele watonda unasema tumndondeshe, lakini nikikwambia mwana mbelele watonda useme nundondeshe.
nialike kwaya ya Ufunuo kama mpo. Ufunuo, punga mikono kwaya mlipo. Baada ya Ufunuo vijana A, punga mikono kama mpo.
Mwana mbelele watonda wamndondeshe, kwa maana kwamba mwana-kondoo ameshinda tumfuate, mwana-kondoo ameshinda nimfuate, mwana-kondoo ameshinda wamfuate.
Naona
Basi namna hiyo ni kusihi tu, panapo majaliwa siku nyingine tutaungana katika ibada kama hii. Basi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia utazamaji mwema katika vipindi ambavyo vitaendelea hapa hapa Baraka TV.
Tutaanza Ufunuo wimbo mmoja, watapata utakuwa unawasha mimi nasogea, watapata vijana A.
Asante na ubarikiwe sana.